العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliye mwingi wa rahma na mkunjufu wa ihsan, na tunamuomba amrahamu na kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake na kila mwenye kuiandama njia yake mpaka siku ya hisabu. Mola ametuwafikisha tukaweza kudiriki siku hii, lakini pia kuweza kudirikana ndani ya muda wetu huu ulio baina al-maghribi wal isha, ili tupitie na tukumbushane mambo yenye kufungamana na dini yetu katika masala ya ibada. Na tupo katika mlango wa sala, babu sifati sala, mlango wa namna ya kusali, chini ya mwongozo wetu na dira yetu ya Mukhtasar Al-Muqaddimatul Hadramiyya fi fiqhi Sadati Shafi'iyya. Wiki iliyopita tukiwa katika kuzipitia nguzo za sala, tulipitia ya tano na ya sita katika zile 13 kulingana na mpito ambao bwana mwenye Al-Muqaddima ameukhitari. Faradhi ile ya tano ilisema al-khamis ar-rukuu, kwamba fardhi ya tano katika zile 13 ni kurukuu. Wa aqalluhu an yanhaniya, na uchache wake hiyo rukuu ni kuinama, hatta tanala rahatahu, mpaka kupata vitanga vyake viwili vya mikono, kuyapata rukubataihi, magoti yake mawili. Akasema wayushtaratu an yatma'inna, na kuna shartiwa katika hiyo rukuu kutulizana, bihaithu, kwa namna ambayo tastaqiru a'dha'uhu, vitatulizana viungo vyake. Wa alla yaqsida bihi ghairahu, na kutokusudia kwa hilo jambo la kurukuu jambo jingine lisilokuwa hilo. Akasema falau hawa, basi lao atakuwa amepomoka, litilawatin, kwa ajili ya kisomo, kwa maana ya sijida ya kisomo, fajaalahu rukuan, akajalia Kuwa hiyo ndiyo rukuu au ndiyo kurukuu, akasema lam yakfihi, hiyo takuwa haikumtoshea katika utekelezaji wa hiyo faradhi ya tano ya kurukuu. Kisha tukaingia katika fardhi ya sita, akasema asadis, sita, al-i'tidalu ni kulingamana. Na kulingamana ni kufanyaje? Akasema wa huwa an yauda, nako ni kurudi, ila ma kana, kwenye pale mahala ambapo kana alaihi, alikuwepo, kablahu, kabla ya kule kwenda kurukuu. Wa shartuhu, na sharti lake hiyo al-i'tidal, akasema atumaninatu fihi, ni kutulizana ndani yake. Na vile vile kasema wa alla yaqsida bihi ghairahu, na kutokusudia kwa hiyo al-i'tidal jambo jingine lisilokuwa hiyo. Akasema kwa kupiga mfano, falau rafaa ra'sahu, basi lau atakuwa amenyanyua kichwa chake, fazaan, kwa kufadhaika, min shay'in, kutokana na jambo au kitu, lam yakfi, hiyo takuwa kisharia haikutoshea katika utekelezaji wa hiyo nguzo ya al-i'tidal. Kituo chetu kilikuwa ni hapo, na kwa maana hiyo leo tunaondokea na faradhi ya saba katika zile faradhi 13. Kwa hivyo asema as-sabiu, saba, as-sujudu, ni kusujudu, marrataini, mara mbili. As-sabiu as-sujudu marrataini, saba ni kusujudu mara mbili, kwamba kila rakaa moja inazo sijida mbili. Kwa hiyo akasema as-sujudu marrataini ni kusujudu mara mbili. Wa aqalluhu, na uchache wake huko kusujudu, an yadaa, ni kuweka, ba'dha basharati jabhatihi, kuweka sehemu ya ngozi ya paji lake la uso, ala musallahu, kuweka juu ya ule msala wake, ikiwa yupo kwenye msala, lakini muradi kuweka juu ya pale mahala ambapo yeye anapasujudia. Asujudu, kusujudu, marrataini, mara mbili, ndiyo fardhi ya saba katika sala. Wa aqalluhu, na uchache wake, an yadaa, ni kuweka, ba'da basharati jabhatihi, sehemu ya ngozi ya paji lake la uso, ala musallahu, juu ya ule msala wake, ikiwa ni msala juu ya msala, ikiwa ni busati ni juu ya busati, ikiwa juu ya mkeka, ili mradi chochote ambacho ndicho atakachoweka paji lake la uso ili kutekeleza fardhi hii ya kusujudu mara mbili. Hapa yanapokuja masala ya kusujudu, huwa kuna jambo mara nyingi linajitokeza watu kutaka kujua. Mtu asema vipi Mtu akisujudu paji lake la uso likiwa haliko wazi, sawa, paji la uso likiwa haliko wazi, sijida hii inakuwaje? Masala ya kuacha paji la uso wazi kwa munasaba wa mapito tunayopita ni wajibu, sawa. Na masali yale yanakuja kwa sababu sasa kunaonekana kwamba baadhi yetu wanakuwa tunasujudu paji la uso likiwa haliko wazi. Sasa mtu inakuwaje ile? Basi ni masala ya wanachuoni, na katika kada yao ya wanachuoni kwa upande huu tunaopitia tupo na vitabu vya mapito ya Kishafi. Basi upande huu kule kuacha paji la uso wazi wakati wa kusujudu ni sharti na ni wajibu, sawa. Ama mtu ikiwa amelifunika akasujudia, basi kama ni kwa upande huu ni pale inaposemwa, na tutaona mbele hapo, tutaeleza kwamba kuna kitu kinaitwa dharura, sawa. Dharura haina mpango, na dharura hupelekea baadhi ya hukumu kubadilika. Wenyewe wanasema wa inda dharura tubihu lmahdhura. Wakati wa dharura, basi lile lililokatazwa pengine likaambiwa ni haramu, basi utajikuta umelazimika kulifanya kuwa ni halali. Tubihu lmahdhura. Sehemu nyingine nasema ad-daruratu tubihu lmahdhurat. Sasa ikitokea kwa upande huu ikawa ni dharura, maelezo tutayaona mbele hapo, lakini vinginevyo kwamba sijida haiswihi ikiwa mwenye kusujudu amesujudu hali ya kuwa paji lake la uso haliko wazi. Mbona sasa wengine wanakuwa mapaji yao ya uso hayako wazi na wala hawana dharura? Haya sasa ni mapishano ya rai na miono kwa upande wa nani? Wa maimamu. Maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa ni wanne, sawa. Imam Shafi amepita kwamba ni sharti paji la uso kuwa wazi, na si kwa kuona mwenyewe, bali kwa shawahid ambazo amezitegemea, na wenzake wakapita si wajibu kuwa wazi. Sipameleka eh? Lakini wale wanaosema si wajibu kuwa wazi wote wanaafikiana kwamba iliyo bora zaidi ni mwenye kusali kupeleka paji lake la uso pale anapopasujudia likiwa liko wazi. Nadhani pameeleweka eh? Likiwa liko wazi, yani ngozi yake ya paji la uso kukutana na ile sehemu ambayo anasujudia. Ama je, ni wajibu? Wale wakasema si wajibu. Waliosema si wajibu wana dalili walizozitegemea, na waliosema ni wajibu nao wana dalili walizozitegemea. Sasa uzito ule, huyu kaona huku ndio kuzito, kapita huku, mwingine kaona kuzito ni huku, kapita tofauti. Lakini al afdalu, iliyo bora zaidi ni kusujudu paji la uso likiwa liko wazi, kwa upande wa wale ambao wanasema si wajibu. Na si shida. Shida inakuwa kwetu sisi mara nyingi kule kunaitwa kukogana, sijui imeeleweka, au kutafutana, kwamba nitakwenda kuswalisha na nitaziba paji la uso. Afadhali asema nitakwenda kuswali pale, sawa, nitakwenda kuswali pale na mimi paji langu la uso lakini mtu anakusema nitakwenda kuswalisha. Sasa dini haiko hivyo, sipameleka eh? Dini haiko hivyo kabisa.
Bali dini inataka kuchunga adabu, dini inataka kuchunga maslaha, dini inataka kuchunga mshikamano. Jambo lolote ambalo linaleta mshikamano, dini ndio inalipa kipaumbele, na jambo lolote ambalo litaleta mparaganyiko, watu kuparaganyika, basi dini inakuwa hailipi, hailiungi mkono, yani sipameleka. Kwa sababu hata kusema mimi nafunika paji la uso kwa sababu si wajibu, sawa. Sasa kuna kauli nyingine kwamba al afdal, yule aliyesema si wajibu kasema, lakini kakubali kwamba iliyo bora zaidi. Sasa bora na bora zaidi, wewe unachagua nini? Sipameleka eh? Ehe. Kwa hiyo sura ni hiyo. Anasema Anas alisema ilikuwa ni wakati wa joto kali. Kwa hivyo tukienda sijida, nikiwaona baadhi ya masahaba sawa, wakiweka nguo yao na kusujudia pale juu kutokana na ukali wa nini, wa joto. Na ikiambiwa joto kali na hali ya kuwa ni ndani ya msikiti, ndio yatakiwa kujulikana pia ile mambo ya kihistoria. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa na paa, jimeleka, ulikuwa uko wazi. Maana sema sasa ndani ya msikiti joto kali lilikuwaje? Kwanza haukuwa na paa, lakini pili haukuwa na mikeka wala majamvi wala mabusati, si hamna, ni mchanga. Sawa. Kwa hiyo mchanga, jua kali inakuwaje? Inakuwa ule mchanga umepata moto sana. Sema tukisujudu joto kali basi watu kama ni kilemba chake mtu akivuta hivi anasujudia, ile kuchelea lile joto lina makero. Watu wakisali hivyo, hiyo ni moja ya dalili anasema kwamba si wajibu. Kwa Imam Shafi anasema kwamba kuna mtu alikwenda anasema katika mapokezi, tulikwenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashakwa, malalamiko kwamba bana, yani usujudu paji la uso mzee kwa shida. Ambia falam yushkina, Mtume sallallahu alaihi wasallam yale malalamiko yetu hakuyaondosha, kayaacha kama yalivyo, yani kama kawasikiliza alafu hakuwajibu chochote katika nini, dalili za upande wa pili. Kwa hiyo mambo ni mengi, simeleka, lakini katika ule wingi wake basi kuna mgawanyiko huo. Ama ukipita katika fiqhi ya upande wa Kishafi, basi moja ya masharti ya kusujudu wa antakuna aljabhatu makshufatan, na paji la uso kuwa ni lenye kuachwa wazi, ila kama kuna dharura ndio mbele itatajwa. Sawa. Yanapokuja sasa masala ya adabu za kidini na suluk, mtu ni kutazama al-umuru hasba al-makan waz-zaman wal-anam, kwamba jambo hili hapa sawa, nikilifanya hivi ni sawa sawa, linaendana au litaleta shida? Litaleta shida. Linaharibu nini? Basi mtu kufuata ile njia isiyoleta shida. Ukajua kabisa kwamba msikiti huu wa Boma Road wakisali wenyewe alfajiri wanaleta na dua ya kunut, sijimeleka, ndio mpango wao, ndio msimamo wao, ndio mpito wao. Kasema leo nitakwenda kuswalisha mimi pale, ile kunuti wataisikia kwenye bomba. Sawa? Si sawa. Ukajua kwamba kuna msikiti mwingine kule wao kunuti hawaleti, kasema wale leo lazima nikawamiminie kunuti. Kila njia ikikimiwa tumetangulia. Hayo yote si sawa sawa kidini, na mifano inapatikana kwa wao wenyewe wale tunaosema maimamu wetu, hayo yote yalipita kwao. Sawa. Ukija masala ya kunuti, alimamu Ash-Shafi'i alipita katika kituo cha al-Imam Abu Hanifa.
Na ikamkutia alfajiri pale, na wale wanafunzi wa ambao ni wafuasi wa Abu Hanifa, Imam Shafi wanamfahamu kwamba ni kigogo katika vigogo vya kidini. Moja kwa moja wakaona si adabu kumtangulia, wakamtanguliza ili asalishe sala ya alfajiri. Imam Shafi kwake katika alfajiri kuna sunna ya dua ya kunut, lakini kwa Imamu Abi Hanifa hakuna. Hajaona Imamu Abi Hanifa kwamba ni sunna katika sala ya subhi kuleta dua ya kunut. Sawa. Imam Shafi akasalisha, alipofika ile rakaa ya pili, ukitoka kwenye nini rukuu kurudi kwenye itidali, si ndio mahala pa kunut? Imam Shafi hakuileta ile kunut, sipameleka, hakuileta. Wakati hawa walomtanguliza wanajua leo tumemtanguliza huyu bwana, tunasubiria kupata dua ya kunuti. Chukua picha mbili tofauti hizo. Picha ya kwanza, hawa wanajua kwamba huyu ana kunuti ambayo kwetu hatuna, lakini wakasema tangulia. Pameleka uzuri. Kwa maana gani? Kwa maana kwao pia ikisoma ile kunuti haiharibu kitu, si pameleka. Na huyu naye kwake kuna kunuti, lakini akajua hapa kwenye kituo hiki, watu wa kituo hiki, msimamo na muono wao kwao hawajaiona nini kunuti, akaamua kuiacha. Kwa hiyo wale wanatarajia itasomwa kunuti, haikusomwa, na huyu naye ambaye ndiye msomaji wa kunuti kaiacha. Sala ilipokwisha walimuuliza, yani nini sababu ilompelekea asilete dua ya kunuti na wakati upande wake yeye ipo? Jibu lake najua alijibu nini? Alisema nimeiacha kwa kufanya adabu. Kwa nani? Kwa mtu bwana wa kituo hiki ambaye ndio nani? Ndio Imamu Abu Hanifa. Sipameleka. Yani tuangalie wale na sisi. Sasa kufanya adabu nini? Kufanya adabu ni jambo moja, anamfanyia adabu nani? Al-Imam Abu Hanifa. Alikuwepo huo wakati anaswalisha, huyo imamu yupo? Hayupo. Yani ile adabu uiangalie kuwa ni kubwa kiasi gani. Hayupo, na sio hayupo kwamba siku ile amepata udhuru kaswalia kwingine kesha kufa kitambo. Maana historia ni kwamba siku ile ile, kuna kauli inasema siku ile ile aliyozawa Imam Shafi ndio siku ile ile aliyokufa Imamu Abu Hanifa. Huu ni umbali kiasi gani? Siku ile ile ambayo Imam Shafi anazawa na ndio siku ile ile Imamu Abu Hanifa anafariki. Sasa mchukue Shafi ndo kazawa toka mchanga mpaka kibwidabwida mpaka awe mtoto aanze kusomeshwa, ajue kusoma, ahifadhi, mpaka anakuja kuwa mwana chuoni. Miaka mingapi? Imam Shafi kaishi miaka 54 umri wake. Kwa hiyo ni miaka mingi, na inaonekana ilikuwa umri wake ni kwenye labda 50 takriban. Kwa sababu gani? Yeye maisha yake alimalizia Misri. Nasema Misri kaishi miaka 4. Kauli inasema hivi, na amefariki na miaka 54. Kwa hivyo miaka 50 kurudi nyuma, kipande fulani alikuwepo wapi? Kule Iraq. Maana Imamu Abi Hanifa yeye ni Iraq. Sijimeleka kazi zake, wanafunzi wake ni Iraq. La kwanza hilo. La pili, hiki kituo chenyewe sasa kilichotokea jambo hilo na ikafanywa adabu hiyo ni kituo Imamu Abu Hanifa mwenyewe hakukiacha. Si imeleka. Yeye Imamu Abu Hanifa mwenyewe hakukiacha, kwa sababu katika watu waliodhulumiwa mmoja ni alimamu Abu Hanifa. Kadhulumiwa kiasi kwamba amefia jela katika dhulma aliyofanyiwa. Watawala tunajua watawala wengine wazuri, wengine wabaya, wengine hivi. Alikubana na mtawala ambaye ni dhalim, sawa. Katika ule uimamu wake na wanachuoni wake, yule mtawala akataka kumfanya kuwa kadhi, Sawa, kadhi ndio hakimu katika Uislamu. Kwa hivyo alipomwita kumwambia kwamba amfanye kuwa ni kadhi, ni hakimu, huku kwenye miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko mwongozo unasema usikubali uhakimu. Huko mwongozo unasema hivyo kwamba usikubali kazi ya uhakimu. Yule bwana ile jukumu lile akamwambia, mimi jukumu hilo siliwezi. Kwa nini? Najiona tu kwamba yani sitoshi, kwa lugha ya leo, si ndio? Viatu hivyo vikubwa. Yule bwana akamwambia, wewe muongo. Imeleka. Yani ana maana kwamba wewe unatosha, ila unakataa wewe ni nani? Unasema utoshi, ni muongo. Sasa Imamu Abu Hanifa akamwambia, na kwa hilo sasa ulolisema kwamba mimi ni mwongo, ndio sifai kabisa. Pameleka. Maana moja ya vigezo vya mtu kuwa hakimu, sawa, hao watu wa mambo ya utawala wana kitu kinaitwa kumchuja mtu, sawa? Wanaita nini? Screening, si kitu gani? Kwamba mtu mpaka ukisikia umeteuliwa amekutazama, unaona huyu anafaa. Sasa moja ni hiyo. Sasa moja ya vigezo vya uhakimu, uhakimu hapewi mtu muongo muongo hivi. Sasa bwana, wewe muongo wewe, unaogopa kwamba una, nikamwambia sasa na hapo hivyo ulivyosema tena kwamba mimi ni muongo ndio sifai kabisa. Yule bwana kiasira kaona kamletea jeuri, kamtupa gerezani. Imamu kakaa gerezani mpaka kafia gerezani. Imeeleweka? Sasa mtu aliyemtia gerezani, mtu kama huyo ataheshimu mambo yake na kazi zake? Si ndio? Kwanza watatafutwa tawale kama ana washabiki shabiki zake wote watiwe. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kipindi chote cha utawala yule na mpaka imamu anafia gerezani, hadhi ya Imamu Abi Hanifa haikutambuliwa. Sawa, wanafunzi wapo, lakini ndio kibububu tena. Akaja akaondoka mtawala yule madarakani, akaja mwingine aliyefuata. Yule aliyefuata ndo akatibu majeraha. Imamu kishafariki, sawa. Akafanyaje? Akawakusanya na wataka wale wanafunzi wa nani? Wa Abu Hanifa. Watu kusikia tunahitajika, kuna kheri au ndo gerezani tena? Akaambiwa amani tu. Wakaja bwana sisi. Kaambia basi ndio huyu bwana sasa mtawala huyu akateua eneo lijengwe markaz ya Imamu Abi Hanifa na nyinyi muwepo pale. Ushapaona hapo? Imamu kama ingekuwa uraiani, si ndo angefia kwenye kituo chake? Si pameleka? Haya, kafia gerezani, wala hajui katika nini ma ile vitu vilivyoko moyoni wake kwamba atakuja kuibuka mtu labda anaitwa nani, Ashafi, hajui chochote kwa maana amekufa. Sawa, Shafi hayupo, wamepishana tu kwamba huyu anakufa, huyu anasawa. Leo Imam Shafi anaacha kuleta kunuti kwa sababu ya kumfanyia adabu nani? Abu Hanifa. Sisi utafutana sasa, kama yule ukimwona yupo niambie na mimi ndo nije sasa. Unanielewa? Akaacha Imamu Abu Hanifa. Kwa nini umeacha imamu? Adaban, ni adabu kwa ajili ya bwana mwenye kituo hiki. Hayo ndio sisi tulioyakosa, na ndio maana wakaishi wenyewe kwa kutambuana na kuheshimiana na kwenda vizuri kabisa. Yale yale yanayotufanya sisi tusuguane, wale waliokuwa nayo hawakusuguana. Ndani pameeleweka eh? Kwa hiyo moja ni hili kwamba kuacha paji la uso wazi wakati wa kusujudu. Sawa. Ukipita mahali mtu ana itikadi ya kishafi kindaki ndaki, bana, huwezi kusalisha. Ameleka eh? Na kama umekusudia itakuwa ugomvi, kama kupigwa zitapigwa. Si pameleka uzuri, lakini mazingira na maneno ni hayo. Kwa hivyo bana anasema wa aqalluhu, uchache wake, an yadaa, ni kuweka baadha basharati. Unaona, nataja moja kwa moja ngozi, baadha basharati, sehemu ya ngozi, jabhatihi, ya paji lake la uso, ala musallahu, kwenye ule msala wake. Haya, hiyo ni sijida. Akasema wa shartuhu atumaninatu fihi, na sharti lake hii sijida Ni kutulizana ndani yake. Namna kutulizana ndio ile ile ya nyuma, hata tastaqirra al-a'dha, mpaka viungo vipate kutulizana vyote. Akasema wa wad'u rukbataihi, na kuweka magoti yake mawili, wa butuni kafaihi, na matumbo ya vitanga vyake viwili, wa asabi, na vidole rijlaihi, vya miguu yake. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea habari ya kusujudu akisema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa katika kusujudu ni sujudu kwa kutumia pale, anasema mifupa saba, kwa maana ya viungo saba, lakini inaingia na pua. Vile viungo saba vikitajwa ni paji la uso moja, kitanga cha mkono na kitanga kingine ni 2 na 3, goti na goti ni 4 na 5, matumbo ya vidole mguu na matumbo ya vidole mguu ni 6 na 7. Lakini wanasema kuna kitu wizan. Na Ibn Abbas hadithi ile ameipokea, anasema kwamba aliashiria paji lake la uso kwa kuja mpaka puani, alifanya hivi, sijemeleka. Kwa hiyo imeingia na nini? Na pua. Na wanachuoni wakasema ile pua ikigusa msala ndio lile paji limekaa katika usawa sawa, paji la nini? La uso. Sipameleka eh? Sasa viungo ni saba. Pengine mtu atahesabu ataona, sasa viungo saba vipi? Paji la uso, kitanga, kitanga. Shida kwenye vidole vya nini? Vya miguu. Kwanza maumbile ambayo tumeumbwa, vile vidole vya miguu vimekaje? Havikukaa flati moja kwa moja. Hiki kidogo kiko yani kama kuna kona fulani hivi, sio? Sasa anakwambia kwamba ile miguu, matumbo ya vidole, manake sio wajibu ahangaike mtu kuweka vidole vyote, na itakuwa ni shida. Sawa, ni sehemu. Hata ikiwa tumbo la kidole hiki kimoja inakuwa wajibu ushafanya nini? Ushatimia. Lakini ni matumbo, manake vidole vya miguu vina matumbo na migongo. Huku kuna koota kucha inaitwa migongo ya vile vidole. Sasa kwa kutokujua kuta mtu pengine amesujudu ndio ameweka hiyo nini? Migongo badala ya matumbo. Kinachotakiwa na maelekezo yalivyo ni matumbo ya vidole. Kwa hivyo wabutuni kafaihi, matumbo ya vitanga vyake. Ukija kwenye kitanga, wanasema ni ile sehemu inayotengua udhu ikiwa atagusa kwayo utupu. Sawa? Unazijuaje zile sehemu? Asema ukibananisha vitanga hivi, sehemu ambazo hazionekani ndio sehemu zinazotengua udhu ikiwa zitakutana kuhusana bila kizuizi na utupu, basi ipatikane sehemu katika hiyo ndio hiyo imegusa au imekwenda chini katika kile kipindi cha kusujudu. Nadhani pameeleweka eh? Akasema watathaqulu ra'sihi, na kukandamiza kichwa chake. Watathaqulu ra'sihi, na kukandamiza kichwa chake. Kukandamiza kiasi, wanasema kipimo ni kama vile lau angeliweka pamba pale pakuweka paji la uso, sawa, iwe atakaponyanyua paji lake la uso ionekane ile pamba imebonyea, kwamba kichwa kimekandamiza kiasi fulani. Yaani sio kukandamiza mpaka mishipa isimame, ule uzito wa kile kichwa. Watathaqulu rasihi, na kutia uzito kichwa chake, kwa maana ya kukandamiza kichwa chake. Wa adamul huwiyi, na kukosekana kupomoka, lighairihi, kwa lisilokuwa jambo la kusujudu. Anapokwenda kusujudu iwe ameondoka kwenda kwa kusudio la kwenda kusujudu. Akasema falau sakata ala wajhihi, basi lau sakata, akawa ameanguka, ala wajhihi, kuangukia nini? Uso wake, kaanguka kifudifudi, sawa, sio katoka kwenda sijida, bali imemkuta hali tu, labda kizunguzungu cha ghafla, kenda moja kwa moja kaanguka. Anasema wajaba alaudu, itakuwa imewajibika kurudi. Wapi? Ilal i'tidali, kwenye i'tidali. Kisha ndipo tena aondoke kwenda wapi? Kwenye sijida, kwa kusudio la kwenda kusujudu. Hayo ndio maelezo yanayofasiri kwamba asiondoke kwenda kule chini kwa kusudio la jambo jingine, iwe ameondoka kwa kusudio la kwenda kusujudu. Wakifafanua wanasema kama kudondoka kumekuja wakati ndio tayari anakwenda wapi? Kusujudu. Yaani kishaondoka kwenye itidali, lengo lake kwenda kusujudu. Wakati anakwenda likamkuta hilo la kuanguka, asema hiyo haimdhuru. Sawa, hiyo haimdhuru kwa sababu alipoondoka pale juu alikuwa kesha kusudia kwenda kusujudu. Akaendelea akasema wartifa'u asafilihi, jambo jingine linalozingatiwa katika kusujudu, wartifa'u asafilihi, na kunyanyuka sehemu yake ya chini ya mwili. Wartifa'u, na kunyanyuka juu, asafilihi, sehemu yake ya chini ya mwili. Sawa, mwili unagawanyikia kiunoni. Sawa, kutoka kiunoni kwenda nyayoni ni chini, kutoka kiunoni kwenda juu ni juu. Sasa wanasema neno asafili hapa makusudiwa ni alajiz, alajiza kiuno, kwamba kunyanyuka kiuno chake. Sipameleka eh? Wartifau asafilihi, na kunyanyuka kiuno chake kikawa ala aalihi, kikawa juu ya sehemu zake za juu za mwili. Wanasema aalihi maana yake ni kichwa, mabega na mikono. Kichwa, mabega na mikono. Kwa hiyo kiuno kiwe juu, lakini mabega yake, kichwa chake na ile mikono yake vionekane viko chini. Sasa kumbe kama mtu hajasujudu hivyo ndo atasujudu vipi sasa? Asije akaweka stuli wakati wa kusujudu akaisujudia ile stuli kama mgongo umekaa flat, sijui imeeleka. Isiwe hivyo, sijida hiyo haita sihi. Sawa, ionekane wazi kwamba sehemu za juu za mwili zimekwenda chini, sehemu yake ya kiuno imenyanyuka juu. Wartifau, na kunyanyuka, asafilihi, sehemu yake ya chini ya mwili, makusudia ni kiuno chake, kikawa ala aalihi, juu ya sehemu yake ya juu ya mwili. Na sehemu ya juu wanataja kichwa, mabega na mikono. Kaendelea akasema, wa adamu sujudi ala shay'in, na kukosekana kusujudu ala shay'in, juu ya kitu, juu ya kitu ambacho yataharaku, kinatikisika, biharakatihi, kwa kutikisika kwake. Hii sasa inaungana na ile paji la uso kuwa wazi, sipameleka eh? Wa adamu sujud, na kukosekana kusujudu, yani atakaposujudu likosekane jambo la kusujudu, ala shay'in, juu ya kitu ambacho yataharaku, kinatikisika, biharakatihi, kwa kutikisika kwake. Ndio inapokuja hiyo sasa, kilemba kimefanya nini? Kile kilemba kimefunika paji la uso, ndio neno hili linafanya kazi kwamba akisujudu paji limefanya nini? Limezibwa. Kwa hivyo amesujudia kile kilichoziba paji. Sasa kama ni kilemba, ndiyo ma yataharaku biharakatihi, kwamba akinyanyua kichwa kilemba kimenyanyuka, akikitikisa kilemba nacho Tikisika ndio neno ya taharaku biharakati. Kiacha kiremba, kofia kaivuta mpaka kwenye macho, sawa? Ndio kitu kinachokusudiwa kwamba isiwe hivyo, sawa. Wa adamu sujudi, na kukosekana kusujudu, ala shay'in, juu ya kitu chochote, kitu chochote ambacho yataharaku, kinatikisika, biharakatihi, kwa kutikisika kwake, sawa. Illa an yakuna shay'an, isipokuwa kuwa ni kitu, fi yadihi, katika mkono wake au mikono yake, kikawa kitu kakishika mkononi, sawa, kakishika mkononi, kikawa ndio alipokwenda pale kimejitandika akakisujudia, hii haina shida, sijui imeeleweka eh? Kwa nini? Kwa sababu amekishika yeye, akikiacha kinaachika, sipameleka eh? Lakini kile alichokivaa nadhani tumeeleka tofauti eh? Ila isipokuwa an yakuna shay'an, kuwa kile alichosujudia ni kitu ambacho fi yadihi, kipo katika mkono wake au mikono yake. Labda mtu anasali huku kashika leso, akienda kusujudu ameitanguliza pale, alafu aka isujudia, hiyo haina shida. Akasema falau asaba, basi lau atakuwa amefunga bendeji au kitambaa, jamia jabhatihi, paji lake lote la uso, lijirahatin, kwa sababu ya nini? Ya jeraha. Hiyo sasa inaitwa nini? Dharura. Ameleka eh? Falau asaba, basi lau atakuwa amefunga kitambaa au bendeji, jamia jabahatihi, paji lake lote la uso, lijarahatin, kwa sababu ya jeraha, kwa ajili ya jeraha. Wa khafa, na akaogopea, min naz'il isabati, katika kuivua ile bendeji au kukivua kile kitambaa, sawa, kwamba hawezi kukifungua akakiondoa, hawezi akakivua, basi sajada alaiha, ikiwa ni hivyo, hiyo ni dharura. Sajada alaiha, atakisujudia, wala qadaa, na hakuna kulipa sala ile. Nadhani imeeleweka eh? Kwa kuwa ni dharura na dharura iko nje ya uwezo, basi sharia imepitisha nini? Msamaha. Akasema tuadhini kabisa. Sema falau asaba jamia jabahatihi, basi lao atakuwa amefunga paji lake lote la uso, lijirahatin, kwa sababu au kwa ajili ya jeraha, wa khafa, na akawa ameogopa, min naz'i lisaba, kukivua kile kitambaa au ile bandage, sajada alaiha, atasujudu juu ya hicho kitambaa au juu ya hiyo bandage, wala qadaa, na wala hakuna kuilipa hiyo sala aliyoisali katika mazingira hayo. Sawa. Kuna safari moja kuja mtu kuuliza kwamba zile kofia zile za, kuna kofia za tarbush zina nyuzi zile, si ndio? Zile zinafaa kusalia zile? Kwa nini ziwe kusalia? Naona kuna nyuzi zinatikisika tikisika. Ambia a, kitu chenye kutikisika kilichokusudiwa sio zile nyuzi kwamba zina tikisika tikisika, ni kile alichokivaa yeye kwamba kikawa ndicho sawa, akinyanyuka akifanya nini kinatikisika kwa sura hiyo, ndo akisujudie. Basi nilijua zile kofia zile hazifai kuswalia kwa sababu nyuzi zina tikisika tikisika. Alipameleka eh? Haya, hapo akawa ametua katika kuielezea Faradhi ya saba ambayo ni kusujudu. Kisha akasema athamin, nane, aljulusu baina sajidataini, ni kuketi kati ya sijida mbili. Athamin, faradhi ya nane, aljulusu ni kuketi, ni kikao, baina sajidataini, kati ya sijida mbili. Akarudi tena kwamba washartuhu atumanina, na sharti lake katika hicho kikao ni kutulizana. Wa alla yutawilahu, na sharti jingine ni kutokirefusha. Wa alla yutawilahu, na kuto kukirefusha. Walal i'tidal, na wala pia i'tidal, yani katika sala mwenye kusali kikao baina ya sijida mbili asikifanye kuwa ni kirefu, lakini pia na ile nguzo ya al-i'tidal asiifanye kuwa ni ndefu. Na wakigawanya nguzo ndefu na fupi ndani ya sala, basi vitu viwili hivyo vinaitwa ni nguzo fupi. Kuna arkanun tawila na arkanun kasira. Sasa sijida na rukuu ni katika nguzo ndefu ndani ya sala. I'tidal na kikao baina ya sijida mbili ni katika nguzo fupi ndani ya sala. Kwa hivyo akasema wa alla yutawilahu, na kuto kukirefusha kile kikao baina ya sijida mbili, kuto kukirefusha. Na maneno haya kuto kurefusha yanamhusu zaidi mtu anayesalisha watu. Si pameleka eh? Yule anayesalisha watu na watu wale wakawa hawajampa ridhaa ya kurefusha sala, basi katika kiamu, kwenye kiamu si ndio kuna nini? Kuna kusoma Fatiha na kusoma sura nyingine katika raka ya kwanza na ya pili. Sawa, basi kwenye kiamu sharia ikampangia sura maalum za kusoma katika kila sala, sura ambazo urefu wake utakuwa hauchushi wakati anasalisha watu. Si pameleka uzuri? Ehe, zinakuwa zimetajwa kabisa na kitabu hiki mbele kitazitaja kwamba katika dhuhuri asome sura ipi na ipi na ipi, katika alasiri, katika magharibi, katika alisha na sala ya subuhi. Na sala ambayo imewekewa sura fupi fupi ni sala ya magharibi. Zile sura zinaitwa kisaru, kisarun mufassalun, sura fupi fupi zenye kupambanukana. So kuanzia suratu Duha kuja mpaka suratu Nas, zile ndio sura za kusalishia sala gani? Ya magharibi. Sijimeleka eh? Wakati mwingine napata na matatizo sasa ya kwamba pengine kuna ile habari tulisema, ukifanyika uchaguzi kuna viongozi wote mtawachagua, si kura, mtawapigia kura, lakini imamu hamto mchagua nyinyi, atakwenda kwa nani? Kwa baraza au jopo la watu maalumu ambao ni wajuzi wao. Kuna vitu watampima kwamba anavijua, sijipameleka eh? Na kama anavijua atakuwa anayo sifa, na kama havijui afahamishwe. Sipameleka. Sasa moja kwa mfano ataambiwa, ehe bwana, magharibi ukiswalisha utasoma sura gani? Magharibi, nasoma taama. Si pameleka. Ambia utasoma amma yote yote naiweza. Ambia sio masuala ya kuiweza. Simeleka. Si masuala ya kuiweza, ni masala ya urefu wa ile sura. Basi nitasoma kipande. Wenyewe wanakuambia wasuratun kamilatun afdal min ba'dhihi, kusoma sura iliyokamilika ndio bora zaidi kuliko kusoma sehemu ya sura.
Nini maana yake? Swala ya magharibi muda wake kwanza ni mfupi, simeleka. Katika moja ya kauli ya Imam Shafi, sala ya magharibi anasema ni kiasi cha mtu kuadhini, kuchukua tahara, kuvaa nguo, kukimu na kuswali rakaa tano, muda wa magharibi kisha kwenda zake. Simeleka. Sasa sura ndefu itafanyaje? Itaendana? Haiendani, la kwanza. Lakini la pili, mara nyingi magharibi inakutana na watu waliofunga. Kuna mwezi tunafunga sote Ramadhani, si ndio? Ramadhani ikiisha, bado kuna sunna mbalimbali za watu kufunga, Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, masiku meusi, sije funga gani, funga gani, funga gani. Watu wale magharibi, sawa, wanachotarajia ni kuswali kwa muda mfupi kisha kwenda kupata chochote. Sasa maamuma amefunga, imamu hajafunga, alafu imamu hajui sasa. Sieleka ndio itakuja nini? Kukhalifiana. Sieleka eh? Aya, kwa hivyo amepanga hivyo. Sasa maneno haya yanakuja, yule anaambiwa katika kiamu sura ni hizo, si ndio? Akija katika rukuu anaambiwa kuna kitu kinaitwa adnal kamali. Adnal kamali ni nini? Alete zile tasbihi tatu, subhana rabbiyal azim, upande mwingine subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mara ngapi? Mara tatu. Aondoke aende kwenye itidali, sawa. Lakini unaambiwa wayazidu, sawa, na atazidi nani? Almunfaridu, mwenye kuswali peke yake. Yani baada ya zile tasbihi tatu atazidi, kuna maneno mengine pale anaweza akayazidisha ikiwa anasali peke yake. Wa pili ni nani? Imamu maalum, ambaye maamuma wake maalum, imamu maalum na maamuma maalum. Radhu bitatwili, wale wameridhia yeye arefushe sala. Kwa hiyo wamempa kibali kabisa, bana, sisi tumekupa ruksa, ukituswalisha sisi wewe unavyoweza. Simeleka. Sasa pale una subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu, allahumma laka rakatu, kuna maneno yanaendelea kule mbele yale, yule ambaye ni imamu asiyalete. Kwa nini? Kwa sababu sala itakuwa ni ndefu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu akifanya kuwa ni imamu basi falyukhaffif, sala yake aikhafifishe. Kwa nini? Anasema wale anaowasalisha, fa inna fihi mudhaifa, katika hao anaowasalisha kuna watu dhaifu, katika hao kuna watu wagonjwa, katika hao kuna watu wanaitwa dhalhaja, wenye haja. Bana, ninatakiwa hospitali, ngoja niingie hapa niswali kabisa magharibi, kisha nikimbie wapi? Hospitali. Kiingia pale rakaa ya kwanza imesomwa Almursalati mwanzo mpaka mwisho. Rakaa ya pili Suratul Qiyama mwanzo mpaka mwisho. Itakuwa kazi hiyo. Yeye ambaye awachunge hawa watu ambao anawasalisha. Na visa vimepatikana vya sahaba mmoja kukhalifiwa na sahaba mwenzake kwa sababu kuona sala ni ndefu, akamkhalifu. Alipomaliza sala watu wakamwambia fulani kamkhalifu, akasema mnafiki. Neno mnafiki yule likamfikia, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo, kaitwa yule bwana, eti bwana, habari kweli kweli. Akageukiwa yule aliyesalisha, ambia aturidu an takuna fattanan, wewe unataka kuwa mleta fitna katika dini, kwa nini hujasoma sura fulani na sura fulani? Na ilikuwa ni swala alfajiri hiyo, sijimeleka. Ile bwana ilikuwa sura yake kwenda kumwagia mitende tu, micha mitende, na muda unakwenda swala aishi, sijimeleka. Na kuna mtu mmoja sasa, bwana, mimi niliswali msikiti mmoja, tumeswalishwa na imamu mpaka anatoa salamu jua lishatoka. Sala alfajiri anatoa salamu imamu, jua lishachomoza, tena sio ndio linachomoza, limeshachomoza. Nini sasa? Ni kwamba mtu kutokufahamu sharia inasema nini na kuifuata. Na tuko pamoja. Kwa hivyo akasema aljulusu baina sajidataini, kikao kati ya sijida mbili, wa shartuhu tumaninatu, Na sharti lake ni kutulizana. Wa alla yutawilahu, na kutokukirefusha. Wala al-i'tidal, na pia itidali kutokui refusha. Wa alla yaqsida ghairahu, na kutokusudia jambo jingine lisilokuwa kile kikao baina ya sijida mbili. Mtu kasujudu pale pale kwenye macho kapita nge, sawa, kanyanyuka karudi kukaa, basi tena hiki ndo kikao. Arudi tena pale, aondoke pale kwa nia ya kurudi kwenye kile kikao cha baina ya sijida mbili. Falau rafaa ra'sahu, basi lao atakuwa amenyanyua kichwa chake, fazaan, hali ya kufadhaika, min shay'in, kutokana na kitu chochote, lam yakfihi, itakuwa haikumtoshea kuwa hiyo ndio awe amefanya kuwa ni kikao baina ya sijida mbili, bali arudi tena kwenye sijida kisha aondoke kwa kusudio la kurudi kwenye kikao kati ya sijida mbili. Hiki kitakuwa ndicho kituo chetu katika kipindi chetu cha leo kwa munasaba wa muda wetu na mtiririko wa faslu zetu. Allahu wa rasuluhu a'lam.